Area ya Merti, Yamicha na Matasaden area, ambazo hizo area ni area ambazo tunazijua ya kwamba wakati kama huu iko wageni ambao wanasafirishwa kutoka nchi jirani kuingia hapa kwetu pamoja na mihadarati. Hivi ni kwamba askari hawa wetu tuliwatuma huko kiasi cha wiki moja ili waangalie hiyo area, na kufikia jana asubuhi wakiwa kwa doria hiyo area walikutana na magari tatu na pikipiki zaidi ya 10 zikitoka upande wa nchi jirani, ambapo askari walisimamisha haya magari, lakini mapikipiki na gari ingine mbili zilipiga U-turn na zikarudi mahali zilikuwa zimetoka. Bahati nzuri askari wetu walikazana na ilikuwa inabeba majambazi kutoka nchi jirani hiyo ambayo nasema, na askari ndio waliweza kupasua mguu ya hiyo gari na wale majambazi pia nao wakaingia kwa msitu wakatoroka. Askari wetu waliangalia hiyo gari juu ilikuwa na pikipiki moja na bales 11 za bangi. Hapo ndio hiyo gari ilivurutwa mpaka kituo cha polisi cha Merti ambapo iko huko saa hii. Kwa kweli tumeanzisha uchunguzi ili tujue hii gari, mwenye hii gari ni nani na mwenye hii pikipiki ni nani, ili tuweze kuwakamata na tuwashtaki kulingana na sheria. Area ya Micha na Matasaden kwa muda mrefu sana inatumika kupitisha hao wageni, lakini sasa hatutawapea nafasi hata kidogo. Hiyo area tutaifanyia doria mpaka hii tabia ya wageni ama hii kusafirisha mihadarati pande hiyo ikome. Na ningependa kuchukua nafasi hii pia kuwaonya wananchi wale wanaishi area hiyo pia wawe wanapeana habari kwa polisi ili hatua zichukuliwe. Hii watu wamezoea tabia mbaya kuingiza, na wakati wanasimamishwa uanga wanapenda kupigia askari, kurushia askari marisasi, ambao si tabia mzuri. Sisi hatutawapea nafasi, tutapambana nao mpaka tuhakikishe ya kwamba hii biashara imekoma. Wakati wa hilo tukio, yuko askari yetu moja aliumia na amepelekwa hospitali ambapo anaendelea na matibabu. Hii sio mara ya kwanza hiyo area kwa hiyo watu kutumia, lakini ningewahakikishia ya kwamba sisi wajue tuko macho na hatutakubali hata siku moja waendeleze hizo biashara zao haramu wazifanyie hapa kwetu Isiolo. Hiyo biashara itakwama, na ninawahakikishia ya kwamba hiyo biashara itakwama. Hatutasimama hata kidogo. Doria itaendelea, tutaongeza askari ya kutosha